Kwenda kutimiza hiyo miaka 50, tumeonelea sasa tufanye wanaita harambee, lakini fundraising, ili tuweze kufanikisha kwenye hayo mambo niliyoainisha awali, ambayo ni ukarabati mkubwa wa miundombinu yote ya shule hususan madarasa na maeneo mengine ambayo nimeainisha kama maabara, maktaba na kadhalika. Na katika kufikia huko kutakuwa na activities mbalimbali ambazo zitaenda kuhitimishwa na kipengele hicho cha kufanya harambee au kwa lugha yetu ya kigeni wanaita fundraising, ambayo itategemewa kabisa kuwa na mgeni rasmi, itahitimishwa na mgeni rasmi ambaye ni kiongozi mkubwa kutoka serikalini au kutoka kwenye Jeshi letu la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Na tunategemea kufikia mwisho wa mwezi Septemba tunaenda kuhitimisha hizo activities ambazo zitakuwepo, nitaziainisha hapa. Kutakuwa na vitu kama usafi wa mazingira, uchangiaji wa damu, matamasha ya michezo pamoja na muziki, kutembelea watoto wenye mahitaji maalum, wahitimu kuonesha huduma na bidhaa, na mwisho itakuwa sherehe harambee. Utaona kwamba tumeonelea hicho kipengele cha kwenda kuelekea kwenye kuwe na vipengele vingi, activities nyingi nyingi kuelekea kwenye hiyo kuhitimisha kwenye hiyo harambee, kwa sababu itashirikisha wadau wengi wa maendeleo, ikiwemo taasisi mbalimbali, ikiwemo sisi wenyewe kama institution na msimamizi mmiliki wetu ambaye Jeshi la Ulinzi wa Tanzania kupitia Jeshi la Kujenga Taifa, ili mwisho wa siku tuweze kufikia lengo letu la kukusanya fedha na hatimaye kuweza kufanya ukarabati huo mkubwa. Na ndugu waandishi wa habari, niwaeleze tu kwamba tumeona hasa hasa wale alumni wahitimu wajitegemee kuanzia muda huo tulioutaja kuanzia miaka ya 70 huko, kama wataweza kupatikana 74 mpaka sasa hivi, ili tuwahusishe. Na katika kuanzia hata kuja kwenye kuelekea siku ya leo, tulifanya kwanza zile zinaitwa preliminary, ambazo ni kwanza ni kuandaa database ya wale alumni, alafu na vile vile kuwa na washirika wa wadau wengine. Kwenye alumni tumeshatengeneza kundi sogozi au wanaita WhatsApp group ambalo litashirikisha wahitimu wa awamu mbalimbali. Wakipo kuna wahitimu wengine walimaliza O level hapa na kuna wengine walimaliza A level, ili tuweze kuwafikia kwenye taasisi na maeneo mbalimbali kama nilivyoweza kuwataja hao waheshimiwa. Lakini kuna na viongozi wengine kama ma CEO wa taasisi mbalimbali zikiwemo taasisi za fedha, taasisi za elimu na kadhalika. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa muktadha huo, kwa naomba mfikishe huo ujumbe kwa jamii, nyie mkiwa kama kiungo kizuri kwa jamii, kwamba Jitegemee wana jambo lao ambalo limeanza rasmi leo katika kwenda hewani mpaka siku ambayo tutakwenda kuhitimisha ambayo ni tarehe 27 Septemba. Ndio tunatakiwa tutakuwa tumekamilisha shughuli zote hizo za sherehe zetu za activities za kuelekea kwenye miaka 50, ambazo zitahusisha activities mbalimbali kuelekea kwenye miaka 50 ya tangu shule yetu ianzishwe, ikiitwa wakati huo JKT Mgulani JKT Secondary School. Baadaye ikazaa mtoto ambaye alibatizwa mwaka 1985.
Na dhumuni ilikuwa hilo hilo, ni kutoa elimu kwa Watanzania.
Kuja hapa kwa ajili ya kuhamasisha. Hii ni shule yetu, ni shule imetujenga, ni shule imetutengeneza kweli kweli. Kwa hiyo jambo lao inabidi liwe jambo letu. Na bahati mbaya Kajala pia ilibidi awe hapa, amechelewa tu, lakini pia Jerry Silaa pia ilibidi awe hapa, ila majukumu ya kiserikali yamembana. Kwa ni jambo ambalo sisi kama wasanii na watu ambao tulikuwa maarufu kabla na baada ya kuondoka Jitegemee tunalijua na tuko tayari kulipambania ili mradi lifanikiwe. Asante.